Huu wa mwezi wa Februari ukilinganisha na mwezi uliopita Januari, bei za rejareja za mafuta ya petroli, dizeli na mafuta ya taa yaliyopokelewa kupitia bandari ya Dar es Salaam yamepungua kwa shilingi 21 kwa lita ya petroli, lakini pia imepungua kwa lita kwa shilingi 44 kwa mafuta ya taa. Bei za mafuta ya dizeli yameongezeka kwa shilingi 13 katika bandari ya Dar es Salaam. Na nitaeleza kwa nini mafuta ya dizeli peke yake yameongezeka bandari ya Dar es Salaam wakati petroli na mafuta ya taa yameshuka. Kwa bei za rejareja kwa mafuta ya petroli na dizeli kwa mikoa ya kaskazini, Tanga ambayo inajumuisha mikoa ya Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Manyara zimepungua kwa shilingi 123 kwa lita moja ya mafuta ya petroli na pia imepungua kwa shilingi 92 kwa lita moja ya mafuta ya dizeli. Kama mna taarifa mahali popote bei ya mafuta yanauzwa ambayo iko juu ya bei ambazo tumezitangaza hapa, hiyo mtakiwa mtupe taarifa tuweze kuchukua hatua stahiki. Tukikamata watu wanafanya biashara kuuza bei ambazo hazistahili, basi hatua stahiki zinachukua. Lakini pia katika taarifa ya leo tungependa kuonyesha kwamba tunazidi kufuatilia mwenendo wa bei za mafuta katika soko la dunia. Tunaona mwezi uliopita Januari bei zilishuka kidogo, lakini mwezi huu pia tumepata unafuu kwamba bei zimeendelea kushuka, kwa maana ya kwamba katika soko la dunia mwezi Novemba bei zilikuwa zimeshuka, mwezi Disemba zilishuka zaidi, lakini iko kuna utofauti kati ya Novemba na Disemba. Za Novemba zilikuwa ziko juu kidogo ya mwezi Disemba. Sasa tukiangalia kuelekea mbele bei za mwezi wa tatu na mwezi wa nne kunaelekea, taarifa tulizonazo za awali zinaonyesha kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba katika soko la dunia kutakuwa kuna ongezeko la bei. Kwa maana ya kwamba tutarajie kwamba mwezi wa tatu na mwezi wa nne kutakuwa kuna ongezeko la bei za mafuta hapa nchini. Hata hivyo, pamoja na kufuatilia hivyo, EWURA itaendelea kufuatilia mwenendo huo kwa karibu ili kuishauri serikali tunapoona kwamba bei zinazidi kupanda, ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa katika harakati za kupunguza makali ya bei za mafuta hapa nchini.
Kazi mafuta kupanda au kushuka, serikali inabidi itilie mkazo kwenye swala la kushuka, sio kupanda, maana ikipanda kidogo inakuwa changamoto katika uchumi wetu ambao tunakwenda nao, kwa sababu ukiangalia kata jiji letu la Dodoma inakuwa kwa kasi sana, pia kukua kwake inabidi kuwe na unafuu kwenye swala la soko la mafuta. Kwa hiyo kama serikali limetoa tamko leo jana kwamba mafuta yameshuka, japo sio kwa asilimia kubwa, lakini hata hicho ambacho tumekipokea pia ni faida kwetu kwa sisi ambao watumiaji mafuta kila siku. Maana sisi ni wahanga wa mafuta wa kila siku. Awali ilikuwa inakimbia mafuta lita moja kama shilingi 2500 kama na 60 na kwa hiyo kama imeshuka inakimbia kama 2400, 2400, 2000 kama na 400 hivi. Kwa hiyo ni faida.
Tunaomba yashuke zaidi, yashuke zaidi. Shilingi 21 bado mafuta hayajashuka bei, ni kidogo sana.
Tunaishukuru serikali kwa kutupunguzia gharama za mafuta, maana mtu unampeleka Sabasaba ukimwambia 2000 nakwambia kwa nini zimepanda. Sisi tukimwelekeza kwamba sasa hivi mafuta bei imepanda, hawataki, wanatembea kwa miguu. Kwa hiyo ambao wanaelewa kwenda nani sheli, wakiuliza kwamba mafuta bei juu ndio wanapanda, lakini hao wengine wanatembea kwa miguu.